Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma imesema itatoa amri za msingi katika kesi ya maombi madogo namba 17 ya mwaka 2022 iliyofunguliwa na aliyekuwa Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Deus Seif na mwenzake Abubakar Alawi ifikapo Machi 13 mwaka 2023. Katika maombi hayo, Deus na mwenzake wameiomba mahakama iuchukulie hatua uongozi wa chama hicho kwa kukiuka amri halali ya mahakama iliyozuia kujadili ajenda ya shauri la kinidhamu dhidi yao kwenye mkutano uliofanyika Desemba 15 na 16, 2022. Akizungumza nje ya mahakama hiyo, wakili wa upande wa walalamikaji yaani Deus pamoja na mwenzake Jeremiah Mtobesya amesema mahakama ilitoa amri hiyo Desemba 13, 2022 ya kutojadiliwa kwa masuala ya kinidhamu ya viongozi hao katika mkutano wa chama hicho uliofanyika Desemba 15 na 16, 2022 kutokana na viongozi hao kuwa na mashauri ya jinai mahakama ya rufaa.
Lakini walitaka kujadili pia swala la kuwachukulia hatua za kinidhamu applicant wa kwanza na wa pili, Deus Gracewell na Alawi Abubakar. Sasa tulikuja mahakamani kutaka kuomba mahakama izuie hilo swala, wasiendelee na walichokuwa wanataka kukifanya kwa sababu kilikuwa kinakiuka sheria za kazi. Lakini bahati mbaya sana mpaka application yetu imepokelewa, ikaja ikapangiwa tarehe ambayo ule mkutano ulikuwa umeshapita. Kwa hiyo lengo letu likawa halijatimia. Sasa ilikuwa application hiyo iondolewe muda mrefu, lakini nadhani kulikuwa na miscommunication katikati ya mawakili, lakini leo pia application hiyo ilikuja ndio tukaomba iondolewe sasa kwa sababu imeshapoteza maana, haina maana tena. Ndio hiyo tulioiomba sasa hapo iondolewe.
Ambao kimsingi sasa huo mkutano ulifanyika lini?
Ulifanyika mwaka jana Septemba na wakatoa maamuzi ambayo sasa maamuzi hayo ndio yalikuwa yaje yawe confirmed na mkutano uliokuwa ufanyike mwaka jana tarehe 15 na 16 Disemba.
Na kilichokuwa kinafanyika leo hapa mahakamani ni kipi? Na tarehe 13 ni kitu gani ambacho kimepangwa?
Mwaka jana kama nilivyowaambia, mkutano mkuu ilikuwa ukae tarehe 15 na 16 Disemba mwaka jana. Kwa hiyo tuliwahi mahakamani tukaomba mahakama itoe amri ya kuzuia, kwa Kiingereza inaitwa status quo pending maamuzi ya shauri la msingi. Mahakama ilitusikiliza na kwa sababu ya uharaka ikaona kweli kulikuwa kuna haraka ya kutoa maombi kwa ajili ya kuzuia ule mkutano. Ikatoa amri tarehe 15, sio kuzuia mkutano, sorry. Ilikuwa ni kuzuia ajenda ya kujadili masuala ya kinidhamu ya Deus Gracewell na Alawi Abubakar. Mahakama ilitoa amri hiyo na of course walikuwa served tarehe 14, dispatch inaonyesha na order yenyewe inaonyesha walipokea CWT, lakini wakaendelea na kikao hicho tarehe 15 na 16 of course, na wakajadili yale mambo ambayo mahakama ilizuia, masuala ya kinidhamu ya kina Deus Gracewell na Alawi. Sasa baada ya hapo tukawa tumeleta maombi ya kudharau oda ya mahakama kwa sababu ile ni order valid ya mahakama na walipewa siku moja kabla ya mkutano, lakini wakaendelea kufanya walioyafanya, wakafanya maamuzi. Tulikuwa tumeileta hiyo application jana asubuhi, lakini imepokelewa, tumepewa taarifa na watu wa masijara, lakini mtandao toka jana unasumbua, kwa maana hiyo hawajaweza kuendelea na process zingine ili iweze kumfikia mheshimiwa jaji. Kwa hiyo Mheshimiwa jaji kaelekeza kwamba tutakuja tarehe 13 mwezi ujao kwa ajili ya necessary orders, yani kwa ajili ya order ambazo mahakama itaona inafaa kuzitoa baada ya sasa application hiyo kuwa imeshamfikia mbele yake, na hizi nyingine mbili za leo zote zitakuwa mbele yake hiyo tarehe. Ndio.
Na kesi ya msingi hapo ni nini?
Kesi ya msingi Deus Gracewell na Alawi wanaiomba mahakama itoe labda background kidogo ya hili swala. Deus Gracewell na Alawi walikuwa ni watumishi wa CWT. Walifikishwa Mahakamani Kisutu. Mahakama ikatoa maamuzi yake, wakawa wamekata rufaa. Sasa wakati mahakama rufaa ile iko pending mahakamani, huku CWT wakawa wameendelea na mashauri ya kinidhamu na kuwaondoa kwenye nafasi zao kama walivyomaliza mpaka Disemba, mpaka wakaondoa na wanachama. Sasa kwa sababu wale walikuwa ni watumishi, sheria za utumishi zina utaratibu wake. Mtu anapokuwa na shauri la jinai hatakiwi kuwajibishwa kinidhamu. Sasa Deus Gracewell na Alawi Abubakar wanaiomba mahakama itoe tamko kwa kutafsiri kifungu kile dhidi ya wao kuwa na kesi mahakamani kwenye rufaa na CWT kuendelea na mashauri ya kinidhamu. Kwa hiyo wanaomba kimsingi tafsiri ya kile kifungu na mahakama iweze kutoa maamuzi kuhusiana na hicho kifungu katika mazingira ya shauri lao.